Ipasavyo. Baba anatakiwa aletewe majibu, baba tumefanya 1 2 3, akikukaa sawa kwa sababu 1 2 3. Sio yeye anaanza kuambia fanyeni hiki fanyeni hiki. Tumeelewana watu wa Mungu? Wale washirika waliokaa pale, mimi sijasimamisha mawe, wako pale, watakuwa mashahidi. Nikija nawauliza wao. Amen. Na niliwaahidi nitarudi na kweli narudi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo hakikisha kila mtu kwenye nafasi yake anafanya kazi yake. Nikiwaambia mkiwa wenyewe ni kwamba ninawaogopa. Tunaelewana? Hata mimi siwaogopi. Aliyeniita ni Mungu, sio nyinyi. Mnipende hata mkilaani. Yaani mimi ni mchungaji na yaani nyinyi ni watu wazima kwa mwili kwangu. Kiroho nimewaacha mbali sana. Yaani mimi ni mkubwa sana kiroho. Kwa hiyo hakuna anayeweza akaongea chochote nikiwa nasimama hapa kama mchungaji au kaongea ukaikipata. Mama subiri nikitoka nje mimi sio mchungaji ni mtoto. Ukiongea laana itanikuta. Lakini hapa nakwambia ukweli inanyooka. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo hakikisha kila mtu anakaa kwenye nafasi ya kwake. Nimeona umeme ulikatika hapa. Mimi nilitoa uweponi, niseme ukweli, nilichukia. Mpaka niliwaza ningekuwa mchungaji wa hapa mimi ningewatia vibao, msingeamini maisha yenu. Umeme unakatika ndio mnatoa jenereta mnaenda kuwasha. Maana ya mimi niliwahi kuwa media team. Unapokuja hakikisha kuna umeme, hakuna umeme, generator liko nje na hakikisha linawaka. Umeme ukikatika tu pa umewasha generator lako, umerudi. Tunaelewana? Tufanye kazi ya Mungu kwa uhakika. Tufanye kazi ya Mungu kama tunavyofanya makazini mwetu. Tufanye kazi ya Mungu kama tunavyofanya manyumbani mwetu. Tunaelewana watu wa Mungu? Hata natamani Mungu ainue viwango vipya katika maisha yako. Ndio maana nimewaita hapa. Amen. Na tutaomba kwa ajili yenu. Mungu ainue viwango vipya. Kuanzia praise, Mungu ainue viwango vipya. Nilivyokuwa mnamjua Mungu, Mungu ainue viwango vipya. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kama kuhani wako, kama vile Musa alivyoita wale wasaidizi 70, alafu ukagawa roho yako ikawa juu, roho ya Musa ikawa juu ya maisha yao. Na mimi nasimama kama Musa wa kwako, nikigawa roho ya mbeba maono wa kanisa hili iwe juu ya maisha yao, ili waweze kufanya kazi yako kwa ukamilifu na kwa uaminifu ule ambao ulitamani wafanye. Mungu, kama kuna kitu ambacho kilikuwa kikwazo kwenye maisha yao kwa kufanya kazi yako kwa ulegevu, kwa kufanya kazi yako bila kuwa na umakini, kwa kufanya kazi yako maana siku ziende, Mungu ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yao, ukawarehemu, maana waliyafanya kwa sababu ya hawakuwa wanajua wayatendao. Lakini Mungu, siri hii umeleta kwenye maisha yao ili wajue yawapasayo kuwatenda. Mungu ukaonekane katika maisha yao kuanzia sasa. Mungu, unapoweka mkono wangu iwe kama mkono wa Stefano katika maisha yao. Natamka kuanzia sasa mkapokee nguvu mpya katika maisha yenu, mkapokee uwezesho mpya katika maisha yenu, mkapokee ukuu mpya katika maisha yenu, mkapokee uwezesho mpya katika maisha yenu, mkapokee nguvu mpya katika maisha yenu, mkapokee uwezesho mpya katika maisha yenu, mkapokee uwezesho mpya katika maisha yenu, mkapokee neema nyingine, mkapokee ukuu mwingine, mkapokee ustadi mwingine ambao haujawahi kutokea katika maisha yenu, mkafanye kwa ubora ule Mungu aliyokusudia. Kila hataki ya shetani naenda kinyume nayo juu ya maisha yetu. Kila kinachozuia kufanya kazi ya Mungu naenda kinyume nayo katika maisha yenu. Natamka wepesi katika kazi yenu. Natamka ukuu wa kiungu katika kazi zenu. Natamka ukuu wa kiungu katika uaminifu wenu wa kazi mlioitiwa. Natamka uwezesho mpya katika kazi zenu. Natamka uwezesho mpya katika uwezesho wenu, katika kazi yenu. Natamka neema mpya ya Mungu katika maisha yenu. Natamka ukuu mpya wa Mungu katika maisha yenu. Natamka uwezesho mpya katika maisha yenu. Ninaona kuna kurasa Mungu anaichana, alafu naona ukurasa mpya unaandikwa. Na huo ukurasa ambao Mungu anauchana katika maisha yenu, alafu anafungua ukurasa mwingine mpya katika maisha yenu. Biblia inasema because of your mercy you will write my story. Naona kuna ukurasa ambao unabadilishwa katika maisha yenu, alafu naona karatasi nyingine mpya Mungu akiandika kwa ajili ya maisha yenu.
Naona Mungu akifanya mtembeo ambao haujawahi kutokea katika maisha yenu. Natamka neema hii ninayoiona ikawe ndani ya macho yenu. Mungu akawainue kwa upya. Mungu akabadilishe ukurasa wenu kwa upya. Mungu akarejeshe kila kitu kilichopotea kwa upya. Mungu akafanye tena kwa upya. Kila mlichokuwa mnakifanya Mungu akakifute, awape uwezesho wa kuanza kwa upya na kwa ubora. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kila mlango ambao ulikuwa umefunga juu ya watendakazi wa kanisa hili, naona ukifunguliwa na Mungu akifungua mwanzo mpya katika maisha yenu. Natamka neema ya Mungu hii ninayoiona ikazidi zaidi kwenye maisha yenu. Natamka neema ambayo Mungu alinipa na kusimama na kufanya kazi yake kwa uaminifu ikazidi juu yenu maradufu, mkafanye kazi zaidi ya niliyofanya, mkawe bora zaidi ya walivyoniona mimi ni bora. Mungu, ninatamka kutakuwa na watu wakuu kwenye kazi yako uliokusudia kuwaita, maana una sababu za kuwaita. Mungu, natamka ukuu wao ukaonekane kuanzia sasa na hata milele kwenye maisha yao. Mungu, nuru yako na iangaze katika maisha yao. Mungu, kama uliponitokea ukanikabidhi fimbo, Mungu, ninatamka fimbo hiyo ulionipa ni ishara ya mamlaka. Natamka mamlaka ambayo ulinikabidhi yawe juu yao kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Natamka neno lao litakuwa sheria kwa shetani, neno lao litakuwa mamlaka kwa shetani. Natamka hakuna nguvu za giza ambazo zitainuka juu ya maisha yenu na ikawashinda. Natamka ukuu wa kiungu katika ufalme wa giza. Natamka mamlaka ya kiungu katika ufalme wa giza. Hakuna shetani anayeruhusiwa kuwagusa maisha yenu. Hakuna shetani anayeruhusiwa kuwa karibu na hema zenu. Natamka ulinzi na ukuu wa kiungu katika maisha yenu. Natamka neema ya kiungu katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Kama ukurasa mpya ulivyoandikwa wa habari zenu, ndivyo hivyo na ulinzi mpya utaandikwa katika maisha yenu. Hakuna shetani atakayejaribu kuinuka, maana atakuta kuna ukuta Mungu ameusimamisha katika maisha yenu. Wala hakuna mlima ambao utasimama kama Mungu alivyosema, hakuna mlima utakaosimama mbele yako ewe Zerubabeli. Nami natamka Mungu, nasema hakuna mlima utakaosimama kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, Mungu, ninajua kila nitakachokitamka kama kuhani wako kitawajenga na kuwafanya kuwa watumishi wako. Mungu, natamka wakafanye kazi yako kwa unyenyekevu, ukaonekane katika maisha yako, ukajifunue, wapate kukujua wewe ni Mungu. Baba, kama kuna laana ambayo uliisimamisha katika maisha yao, kama kuna adhabu ambayo ulikusudia ije juu yao, Mungu, ninaomba ukaigairi, maana wewe si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Ee Mungu, nasimama kama kuhani wako, maana neno lako linasema, unasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kujenga boma, ili nisije nikaipiga na kuiharibu. Mungu, nami nasimama kuwatengeneza wawe watu wapya, ili usije ukawapiga na kuharibu. Mungu, kama kuna sehemu ambayo nilichelewa au tulichelewa kama watumishi wako tukashindwa kusimama katika nafasi yetu, Mungu, ninaomba ukaturehemu na ukawarehemu, maana si wao Bwana, ila ni sisi ambao umetuuliza tunasimamia wapi, tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu. Mungu, ninaomba ukawasaidie, ukawajaze, ukawainue zaidi. Wanaoimba Mungu, unasema wewe humpa mpenzi wako usingizi, nyimbo wakati wa usiku. Mungu akaandike kurasa mpya za nyimbo za kukuabudu kwa dimension nyingine mpya. Mungu anasema wewe humpa umpendaye usingizi mzuri. Mungu ukawape usingizi wa utulivu, ukizungumza nao, ukiwafundisha, ukiwalinda, ukiwastawisha, waongoze sehemu yenye chemichemi ya maji ya uzima, wapeleke kwenye majani mabichi ya malisho yako, waweze kuona uzuri wako, wazidi kufanya kazi yako kwa uaminifu na kwa ukuu wa hali ya juu. Kuanzia sasa natamka neema ya kiungu iende juu ya maisha yenu katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu awajaze. Pastor Dani na mke wake, amefika mke wake? Umefika Mama Dani? Nilikuwa namsema mume wako, nyinyi ni vioo vya watu. Kwa hiyo ukiona kuna vitu ambavyo washirika hawavifanyi vizuri wanawaiga.
Naomba mpige magoti, nataka Baba aachilie baraka juu yenu. Pastor Dani, wewe ni mchungaji, lakini unajua kuna sehemu ambayo hiyo ulibehave tofauti. Kuna ukuu ambao unajua Mungu aliupunguza kwenye maisha yako. Kuna sehemu ambayo unajua Mungu aliacha kufanya kwenye maisha yako. Maana yake hujasimama kwenye nafasi yako. Mama Dani, ulimkuta huyo ni mchungaji. Chochote kile ambacho kitaenda tofauti ikamtoa nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu yako, itakuwa laana maradufu kwenye maisha yako. Usikubali iwe laana, mtengeneze kuwa mtumishi aliye bora. Amen. Mke wangu alinifanya niwe bora na aliruhusu akiwa ni mzazi. Anahitaji uwepo wangu sana. Jana nilikuwa naongea naye, alikuwa anaumwa mpaka analia. Kuna muda ambao nilikuwa nashindwa kuvumilia. Asubuhi naongea naye, alikuwa anaongea mpaka analia na maumivu makali sana. Lakini meseji yake ya mwisho aliniambia, Mungu akufanye bora zaidi kuliko unavyofanya. Wananitamani niwepo na ingetakiwa kama mume wake kuwepo, lakini alikuwa mtu wa kunikumbusha yanayostahili nifanye maisha yangu. Uwe kama alama ya kumkumbusha mume wako anayostahili kufanya kwenye maisha. Mfalme, msikubali chochote kiwaondoe uweponi. Ninyi ni kioo cha wale washirika. Kwa hiyo msikubali chochote kiwaondoe uweponi. Ninyi ni watu wa kuigwa. Sasa hivi baba akisema anaenda sehemu, natakiwa aseme nina Pastor Dani. Baba akialikwa sehemu hawezi kwenda, anasema nina mwanangu atakuja kuhudumu. Kama wazazi wetu wa kiroho wanavyosema nina fulani naweza nikamtuma. Ifikie hiyo level ambayo baba yako wa kiroho anakuamini. Mungu akunena na Yoshua kuanza ukurasa mpya. Alimwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Akamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana yake kile alichoamuru Musa kisitoke kinywani mwako. Utakachoamuriwa na baba yako wa kiroho kisitoke kinywani mwako. Mafundisho atakayofundisha yasitoke kinywani mwako. Atakachokuonya acha kisiondoke kwenye masikio yenu. Huyo ndio mtu mfano wa Mungu. Kama Musa alivyosimamisha yule nyoka wa shaba, alafu kila aliyeng'atwa na nyoka akiangalia anapona. Huyo ndio shaba ni maisha yetu. Chochote kile ambacho kimekuja kikaweka sumu, maana tafsiri ya nyoka ni sumu kwenye maisha ya mtu. Hasa kila sumu ambayo kimesimama, nyoka mfano wa hizo nyoka wa hiyo sumu ni baba yako. Akisimama atamke kitu kinakuwa Pastor Dani. Baba yako akinung'unika aseme hautaenda mbali. Hata tukiwekea mikono hauendi mbali. Jifunze unyenyekevu. Jifunzeni unyenyekevu. Igeni mfano, pateni alifanya. Kama Paulo alipokuwa anamwagiza Timotheo, akifurahia kama mtoto wake. Ifike sehemu ambayo baba anakuagiza na akifurahia kama kweli ni mtoto wake. Amen. Yeye ndiye aligundua kitu ambacho kiko ndani yako. Kuna vijana wengi ambao wangepewa nafasi yako, walikuwa wanafanya vitu vikubwa na vizuri zaidi kuliko nafasi ambayo unayo sasa hivi. Usichezee neema. Amen. Mungu kukupa neema ni kitu kingine, lakini kuilinda neema ni kazi ya kwako wewe. Kuilinda neema ni kazi yako. Baba, naomba utamke baraka juu ya maisha yao.
Amen. Baba Mungu mtakatifu ambaye unawajua vijana hawa, asante kwa sababu wewe ndiye Mungu ulisema mwanzi ufukao moshi hautauzima. Ninaomba neema yako kwa upya kwa vile ambavyo Bwana umeweza kusema nao. Ninaomba uamsho mpya ndani yao, ukawasaidie kuweza kutembea katika kusudi lako, kama vile Mtume Paulo alivyosema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo Yesu? Iwe njaa, iwe dhiki, iwe uchi, iwe chochote, hakuna kitakachonitenga katika upendo wa Kristo. Baba, Wasaidie watumishi wako hawa ambao umewachagua na kuona kile ambacho kiko ndani yao, ukawape ushindi, ukawape kujitambua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninajua kabisa kwamba kila kazi njema ulioianzisha mioyoni mwao utaikamilisha. Ninaomba Mungu ukawakumbuke, ukawabariki, ukawafinyange kwa upya kwa ajili ya jina lako takatifu, maana wewe ni mwaminifu mwenye mapenzi nao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kijana huyu akakuelewe na binti huyu naye akakuelewe zaidi, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawatamkia baraka nikiamini kwamba Bwana utakwenda kuonekana kwao sasa na hata milele. Amen.
Amen. Natamka neema ya Mungu izidi katika maisha yenu zaidi na zaidi. Natamka new dimension. Amen. Mungu akawe upande wenu, akawazidishe, mkatunzwe, muweze kuifanya kazi yake kwa uaminifu. Kanisa, mmefurahia jamani? Na Mungu akafanye kwenu na zaidi. Sasa mkasema pastor hujatukumbuka. Mungu akawakumbuke. Amen.
Amen.
Lakini naomba nitamke baraka juu yenu wote. Mungu akafungue milango yote iliyofungwa. Atamka malango yenu yakawe malango ya shaba. Kuanzia sasa mtatembea na ukuu na utiisho wa Mungu katika maisha yenu. Hakuna kitakachoinuka juu ya maisha yenu na kikafanikiwa.
Yes.
Kuanzia sasa wingu hili la Mungu lilokuwa linalilinda likawe juu yenu na kuzidi. Kuanzia sasa mkafanye yaliyo makuu. Kama kuna watumishi waliokusudiwa kuinuka, wakainuke kwa viwango vya ukuu kuliko mimi. Kuanzia sasa Mungu akalinde uzao wenu, Mungu akawastawishe, Mungu akaachie neema na baraka katika maisha yenu. Palipokuwa laana, Mungu akapageuze kuwa baraka. Palipokuwa jeraha, Mungu akageuze kuwa tiba. Mungu asiwapungukie kwenye maisha yenu wala asiwaache kabisa. Mungu awabariki sana. Nimefurahia kuwa hapa. Ninawapenda sana. Nitarudi siku nyingine na raundi kuja na nidhamu za kiroho, right? Kipindi kingine tutakuja na kitu kinachoitwa roho ya kumcha Bwana. Tutajifunza roho saba za Mungu. Amen.
Amen.
After access to kwenye maisha yetu. Mungu awabariki sana.
Barikiwe.
Amina.
Amina. Makofi mengi kwa Yesu. Mgeukie mwenzako mwambie umeshiba. Umeshiba vizuri. Amen. Au ana njaa? Ana njaa? Ameshiba, si ndio eh? Ashukuriwe Mungu kwa yale yote ambayo ameweza kututendea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najua kwenye shuhuda kuna ameshuhudia kwa yale ambayo Mungu amefanya kwenye semina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa dakika moja tu labda nimkaribishe katibu kwa niaba ya kanisa kwa neno la shukurani kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa semina kwa siku zote ambazo amekuwepo hapa. Karibu katibu kwa neno la shukurani kwa ajili ya kanisa kwa ujumla.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaweza kunikumbusha tumekuwa na siku ngapi za semina? Ngapi? Tano. Kuna kitu nimekipata ndani ya siku tano. Tafuta mkifaa yangu hapa. Kuna kitu umekipata ndani ya hizi siku tano ambacho unaweza ukasimama nacho na ukasema kwamba katika hili, kwa hizi semina ya siku hizi tano, hiki kimenigusa. Ninaamini kila mtu ana pakeji yake aliondoka nayo. Pakeji tulizoondoka nazo zikawe ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay.
Nimeambiwa kusema neno la shukrani kwa niaba ya kanisa. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana.
Amina.
Tunakushukuru sana.
Amina.
Ulichokifanya hatuna namna ya kuweza kulinganisha na thamani ya chochote ambacho tunaweza kufanya kwa kukulipa.
Amina.
Zaidi ya yote, kama ulivyotamka maneno kadha wa kadha juu yetu kwa makundi tofauti tofauti na kwa kanisa zima, Mungu aendelee kukupa mafuta mabichi kwa ajili ya kazi.
Amina.
Ni kweli kabisa bado hujafika mahali unapokusudia. Mungu aendelee kusimama pamoja nao, na kwa kila hatua umuone Mungu kwa viwango vingine, ili hata kama ni siku nyingine umerudi, basi upako huu uliokuja nao uwe ni maradufu zaidi ya kile ulichofanya kwa
Amina. Amina. Amen. Amen.
Nimepewa fursa ya kusema neno la shukrani. Mimi nimetamka hapa, ninyi mna lipi la kumshukuru mtumishi wa Mungu? Basi labda aliye na chochote aje hapa kwa hicho alichonacho iwe ni shukrani kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sisemi tusimame kwa yeyote yule ambaye anatamani kumwaga mtumishi wa Mungu kwa chochote kile ambacho kitasimama kwa niaba ya neno la shukrani ambalo amesema. Ninakukaribisha mtumishi wa Mungu, karibu. Inawezekana kuna mtu ana neno la kusema kama shukrani, lakini anacho cha kukupa kama niaba ya shukrani. Karibu kama kuna mtu ana neno. Nitamalizia. Kama yupo karibu, nisifunge milango kusema na mimi nilikuwa na neno la kusema au na neno la kushukuru.
La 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 la. La la la. La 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 la. Karibuni jamani. La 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 la. Mbona hatujaahirisha ibada, wengine wanaenda?